Jina langu ni Upendo Msuya ambaye nitakusomea habari za kitaifa na habari za Afrika. Baadaye tutaungana na Baraka Ngemba katika upande wa habari za michezo na burudani. Tunaanza na habari za kitaifa. Rais John Pombe Magufuli ametoa siku 30 kwa Wizara ya Ujenzi kuhakikisha inaanza kujenga kipande cha barabara ya Kaliua Urambo kilichosalia chenye urefu wa kilomita 28. Upendo Salu kutoka huko anayo taarifa zaidi.
Rais Magufuli ametoa agizo hilo leo wilayani Kaliua wakati wa uzinduzi wa barabara ya Kaliua Kazirambwa yenye urefu wa kilomita 56, ambapo pia ameiagiza wizara hiyo kuanza ujenzi wa barabara ya Chanya Nyehua ndani ya siku 45.
Mshughulike. Kama mmeshampata mkandarasi sawa, kama hamjampata atafutwe na atafutwe kwa muda mfupi, na kusaini msaini, na aanze ndani ya kipindi cha mwezi mmoja na amalize hiyo sehemu ya kilomita 28 zilizobaki. Maana yake mwezi wa 8 usiishe pawepo na kandarasi kwenye barabara hiyo iliyobaki ya Kaliua kwenda Urambo, kwa sababu hapa nimetoa mwezi mmoja kutoka Kaliua hadi Urambo. Nikusaidie kidogo ili usiheme sana. Natoa mwezi mmoja na nusu Chanya Nyehua napo pawe na kandarasi kwa kujenga kwa kiwango cha lami.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli akazungumzia suala la nyumba zilizojengwa karibu na miundombinu ya reli kuhakikisha zinabomolewa.
Katika kuzingatia sheria za nchi, kuna zoezi kama halijaanza litaanza la nyumba zilizo kando kando ya reli, nazo lazima ziondoke.
Awali akitoa taarifa ya mradi huo, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema kukamilika kwa mradi huu kutasaidia kuinua wananchi kiuchumi.
Kukamilika kwa barabara hii kumefungua fursa nyingi za kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami ni moja ya miradi mingi ya barabara ambayo inatekelezwa kwa kugharamiwa na serikali yetu kwa 100%. Mradi huu, Mheshimiwa Rais, umegharimu jumla ya shilingi bilioni 61.86.
Rais Magufuli amewasili leo mkoani Tabora kwa ziara ya siku 2 akitokea mkoani Kigoma. Kutoka Tabora,